Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika jinsi ya kubatilisha mafungamanisho ya nguvu za kishetani au nguvu za giza yatokanayo na kulishwa vyakula kama sadaka. Kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakasujudu hiyo miungu. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungukie Bwana watu wao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wale waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea ndugu zake mwanamke Midiani, mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana Israeli, hapo walipokuwa wakilia mbele ya mlango wa hema ya ukutania. Naye Finiasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, aliondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mikononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema ya nyuma yake. Naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke, kati ya tumbo lao. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Mfalme, wako watu waliojiungamanisha na miungu ya kabila lao, na miungu ya familia zao, na miungu ya koo zao kupitia vyakula walivyokula kama sadaka. Baba, nakusihi kwa huruma zako leo kawafungue wote waliofungwa kwa mfumo huo. Waondolee magonjwa na mateso katika ulimwengu wa roho. Waondolee mafungamanisho ya nguvu za giza. Hapana uganga, hapana uchawi, hapana mateso, hapana vifungo. Ni katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja wetu aseme amen. Sadaka ni nini? Andika, sadaka ni nini? Sadaka ni kitu kitolewacho. Sadaka ni kitu kitolewacho mbele za Mungu ama miungu kwa lengo la kujiungamanisha na huyo Mungu ama miungu anayepokea hiyo sadaka. Katika ulimwengu wa roho, sadaka inabeba lengo la kujiungamanisha na huyo unayempa sadaka. Kwa hiyo hakuna sadaka anayopewa mtu. Sadaka yoyote inalenga kwenda kwa Mungu ama kwa miungu. Inafuatana mtoa sadaka ana lengo gani. Andika, sadaka apewi mtu. Sadaka apewi mtu. Haleluya. Kwa Biblia mahali hapa inatuonyesha waziwazi wakati wana wa Israeli wanatoka Misri. Kitabu cha Hesabu sura ya 22, watu wa Moabu wakiongozwa na mfalme wao anaitwa Baraki, wakawa na hofu dhidi ya Israeli, wakaamua kufanya uganga. Kitabu cha Hesabu sura ya 22. Kwa watu wa Moabu hapa Biblia inasema Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaogopa wana wa Israeli. Ndipo mfalme wao aitwaye Baraki akatuma wazee waende kwa mganga wa kienyeji anaitwa Balaam. Kuna point ukiacha hapo utaelewa. Rudi Hesabu 22. Andika hivi kwa kusaidia. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, walipofika nchi ya Moabu ambayo ndiyo Jordani ya sasa, watu wa Moabu wakawaogopa Waisraeli wakiongozwa na mfalme wao anaitwa Balaki. Kwa Balaki akachagua wazee waende kwa mganga wa kienyeji. Kitabu cha Hesabu 22, angalia mstari wa 6. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kushinda mimi. Labda nitawashinda, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze tupate kuwafukuza watoke katika nchi yangu, kwa maana najua kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Mstari wa 7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikia Balaamu, wakamwambia maneno ya Baraki. Bwana asifiwe sana. Halo, Bwana asifiwe. Kwa watu hawa wanakwenda kufanya uganga, lakini lengo la uganga ni kuwazofisha wana wa Israeli.
Kwa hiyo watu wa mataifa wanafahamu hawa juu yao kuna nguvu za Mungu. Kwa wanaamua kutumia uganga, kutumia aina ya uchawi kuwazoofisha ama kuwafisha ama kuwawekea zuio wana wa Israeli. Biblia inasema yule mganga alikuja. Kitabu cha Hesabu sura 23 utasoma, Hesabu 24 utaisoma, Hesabu sura 22 yote, Hesabu sura 23 yote na Hesabu sura ya 24. Haleluya. Kwa hiyo mganga alipokuja akajaribu kufanya uganga wake ukashindikana. Andika, mganga alipokuja akajaribu kufanya uganga wake na uchawi ukashindikana. Kwa nini uganga ulishindikana? Kwa nini uganga ulishindikana juu ya wana wa Israeli? Kwa nini Balaam alishindwa kuwaroga? Jibu liko Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 13. Mimi nasoma wa 13. Bwana anasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Rudi mstari wa 11. Mstari wa 11. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na mnyama, nanyi nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kama umesikia sema amina. Wana wa Israeli kabla hawajatoka Misri, Biblia inasema Mungu aliwaambia wana wa Israeli watoe sadaka ya Pasaka. Sadaka ya Pasaka unaiona Kutoka 12. Sadaka ya Pasaka ni chakula. Andika, sadaka ya Pasaka ni chakula. Mtamla Pasaka. Kwa hawa wana wa Israeli wakala Pasaka. Kwa nini walikula Pasaka? Wana wa Israeli waliingia utumwani kwa chakula. Andika hivyo hivyo. Kilichofanya wana wa Israeli wawe watumwa, walitolewa sadaka inaitwa chakula. Usipoandika umepotea. Kilichowapeleka Israeli utumwani ni sadaka inaitwa chakula. Na saa ya kutoka Mungu aliwaambia waandae chakula. Kwa ndani ya chakula kuna kifungo na ndani ya chakula kuna kufunguliwa. Chakula kilichowapeleka wana wa Israeli kiko wapi? Mwanzo 37. Mwanzo 37 chakula. Mwanzo 37 chakula. Tuanzie mstari wa 26. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, tumuuze kwa hawa Ishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanya biashara wa Midiani, wakamtoa Yusufu wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu ayumo katika birika. Akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto ayupo, nami nitakwenda wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi. Pigia mstari mwanambuzi hapo, na kuichovya kanzu katika ile damu. Wakaenda na ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akatambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemula. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana asifiwe. Kwa mahali hapa tunaona anachinjwa mbuzi. Tunaenda Kutoka 12, anachinjwa mbuzi, anaitwa mwanakondoo wa Pasaka. Watu hawa walipochinja, shida yao ilikuwa ni damu, lakini nyama walikula. Bwana asifiwe. Nyama walikula.
Na kwenye kitabu cha Kutoka 12, wana wa Israeli walichinja mwana kondoo wa Pasaka. Shida yao ni damu, lakini nyama walikula. Kwa hawa wana wa Israeli wakafanya sadaka ya kuingia utumwani. Unaiona hapo ni sadaka ya chakula ambacho ni walichinja mnyama. Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa. Walichinja mnyama, wakala nyama, lakini shida yao ni damu. Kuna wana wa Israeli mahali hapa wanachinja mwana kondoo wa Pasaka, shida yao ni damu. Yesu ni chakula. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, nataka kuila Pasaka. Kwa wakaenda wakaandaa Pasaka. Kwa mfano wa Pasaka tunaona wanaandaa chakula, lakini kielelezo cha hiyo Pasaka ni Yesu mwenyewe. Anasema mimi ndimi chakula kishukacho kutoka mbinguni. Lakini lengo la Pasaka ni damu ya Yesu Kristo ili ifanyike sadaka. Lakini hawa hawakufanya Pasaka bila kuila Pasaka. Kwa Pasaka kabla haijatoka kwa damu ya ukombozi, kinaanza chakula. Kwa Yesu anakwenda msalabani. Ufunuo 5:9-10, maandiko yanasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa. Alichinjwa lini? Msalabani. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme, ukawafanya kuwa makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema mimi ndimi chakula. Yohana 6:54, mimi ndimi chakula, chakula ambacho kinaleta ukombozi kwa mwanadamu. Sasa tunaporudi kwenye somo letu, nilikuwa nakupa naoanisha maandiko yale ili usije ukawaza chakula kinatoka wapi. Kwa sadaka zitolewazo mbele za Mungu ni chakula. Sadaka zitolewazo mbele za miungu ni chakula. Kwa kwenda kwa ni chakula cha Bwana ama chakula cha miungu, lakini ni sadaka. Katika Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24 mpaka Hesabu 25 tuliyosoma. Kwa tunaona Balaamu aliposhindwa kuwaroga, akamwambia Balaki, hawa wana wa Israeli hawarogeki. Hesabu 23:23. Anamwambia hawa huwezi kuwaroga. Akasema hapana uganga, hapana uchawi juu ya Israeli. Kwa nini? Anawaambia hawa ni watu waliobarikiwa. Walitoka Misri kihalali, hawakutoroka. Waliingia kwa sadaka, wakaibatilisha sadaka, wakapata uhalali wa kwenda nchi ya ahadi. Sadaka ya damu ya mwana kondoo ilikuwa inanena mema juu yao. Kwa unawaona kila walikopita walishinda. Narudia tena, kila wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, kila walikopita walishinda, kwa sababu sadaka ya mwana kondoo, ile damu ya mwana kondoo ilikuwa inanena mema juu yao. Kwa Bwana anawaambia mnaondoka chini ya uvuli wa sadaka hii, iwekeni kwenye milango. Kwa sadaka ilipotolewa ikawapa uhalali wa kuondoka. Maandiko yanaonyesha waziwazi wakaondoka. Nyuma yao kuna sadaka inanena. Kwa Balaamu kila akijaribu akachinja ng'ombe wa kwanza, ng'ombe wa pili, mpaka ng'ombe 21, hakuweza kuwa nasa. Mwisho akapata maarifa ya kimizimu. Akasema hawa hatuwezi kuwaroga mpaka tuwafarakanishe na Mungu wao. Hawa Wakristo, hawa wapendwa, hawa walokole, hatuwezi kuwaroga mpaka tuwakorofishe na Mungu. Balaamu akampa shauri Balaki, akamwambia hawa waandalie sherehe, badala ya kuwakemea wakaribishe kwa hila. Wakaandaa sherehe. Kumbuka watu wa Moabu ni wana wa Rutu ndugu yake Ibrahimu. Kwa watu wa Moabu wakaandaa sherehe kubwa, Wakati hawa wanapita wanawashangilia, wanasema jamani, karibuni, poleni na safari. Israeli akasahau Mungu wa Moabu sio Mungu wa Israeli. Kwa hawa wakaandaa chakula, walichinja wanyama wengi mno, lakini Biblia inasema walimchinjia Baali Peori mungu wao sadaka. Hawa wana wa Israeli wakala sadaka. Tumesoma Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Wakawaalika wana wa Israeli waje kwenye shughuli. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, mnapotoka Kanaani hamtakula vyakula njiani, mtakula chakula Kanaani. Akawapa chakula cha mashujaa kinaitwa mana. Kabla hawajafika Kanaani wakutana na pilau, wakala pilau mnuso. Kumbe hawa wamewategea kwenye chakula. Kitendo chakula kile, wakawa wamekula sadaka za miungu. Mungu wa Israeli akaondoka, wakabaki wao. Ghafla watu ambao walikuwa na mcha Mungu wakaanza tabia za uasherati. Watu ambao walikuwa na ibada, ibada ikafa. Biblia inasema Israeli akajiungamanisha na Baali Peori, maana akajishikamanisha, wana wa Israeli wakafa. Ulinzi wa kimungu kaondoka, wakapigwa na ugonjwa unaitwa tauni, wana wa Israeli wakafa zaidi ya watu, wakafa watu, Biblia inataja 24,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kitabu hiki nimekuchambulia ili uweze kusoma na kuelewa kwamba tatizo lililowakumba wana wa Israeli liliwekwa kwenye sadaka inaitwa chakula. Chakula hiki walichokula kiliwekewa nguvu za miungu. Kwa walipokula wana wa Israeli wakajikuta wanaanza kuabudu miungu, wakamsahau kumwabudu Mungu. Kwa hiyo si kila chakula ulichokula ni chakula. Kuna vyakula vingine vililenga kukuharibu. Kuna vyakula vingine vililenga kukufunga. Kuna vyakula vingine vililenga kukutesa. Kuna vyakula vingine vimekulenga kukuzoofisha. Kwa leo unapolala ukaota unalishwa chakula, sio jambo la kufurahia kwamba usiku nimekula nyama sana. Hapana. Ukilala ukaota unalishwa, jua kwamba umeshikwa pabaya. Kwa leo tunapokwenda kuombea watu, tunakwenda kushughulika na watu wale waliolishwa vyakula. Ama ni kwenye ndoto, ama ni kwa kutegewa, lazima chakula ulichokula ukibatilishe. Utaniuliza, mchungaji, nifanye nini? Tayari nimeshakula, nimeshakunywa. Lengo la imani ni kukupa mwanga ujue cha kufanya. Kwa wana wa Israeli ukisoma hapa, walipokuta wameshakula, jambo la kwanza walifanya toba. Fungua Hesabu 25 uone. Walianza kutubu. Wakamwambia Mungu, tumekosea. Tona wewe ukilishwa chakula usianze kukurupuka, anza toba. Mwambie Bwana, kwa sababu ya udhaifu wangu nimelishwa. Unaweza ukalishwa chakula kwa makusudi ama kwa bahati mbaya ukalishwa. Unaweza ukaenda kwenye familia yenu wakaandaa chakula ukala, kumbe ni cha mizimu. Unakuja kushtuka, wao waishamaliza, walikuwa wanataka damu ya mbuzi, nyama wamekuachia wewe. Wewe ukabugia nyama ukafikiri ukuona mganga, kumbe shida yao ilikuwa ni damu kizibo kimoja tu. Kwa jambo la kwanza, anza na toba. Unamwambia Bwana, nimekosa, nimejiungamanisha. Toba inakupa uhalali wa wewe kusikilizwa na Mungu tena. Kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Mungu aliweka kanuni zake. Usifungamane na watu wasioamini isivyo sawa sawa. Wewe umeenda nyumbani, watu wanafanya shughuli zao, unaona aibu. Ngoja na mimi kanyama kamoja, wasije wakaniona oh ni mtu mbaya. Kumbe wewe umeacha imani kienyeji kwa kanyama kamoja. Sasa akanyama kamoja hako naomba ukafanyie toba. Kwa Biblia inasema chachu kidogo. Wako akina mama hapa mnajua kupika. Kilo 10 za mchele kama unapika, huwezi ukaweka chumvi kilo 10. Kwa Biblia inasema chachu, kitendo cha wewe kula pamoja nao, fanya toba. Hamo naambiwa huko Dar es Salaam, huko nyumbani kuna shughuli, tuma hela, tununue mbuzi, tununue chakula kwa ajili ya shughuli. Sasa na wewe bila kupambanua ili wasikuone mtu mbaya, unatuma hela. Ile hela inanunua sadaka. Maana aliyetoa sadaka ni wewe. Umeingia mkenge tayari. Kwa unashirikishwa kumtolea miungu ya ukoo, miungu ya kabila sadaka.
Moja kwa moja au sio kwa moja kwa moja, fanya toba. Ile toba inakupa uhalali kwamba umejitambua. Au umekwenda, chakula kimewekwa pale, naona njaa, wanagawa nyama ya msaada. Nao jana nyama siku nyingi, unasema ngoja nikaitakase. Hapana, huwezi kumtakasa shetani kwa maombi. Narudia, shetani hatakaswi kwa maombi wala kwa sala. Ukishajua hii ni sadaka, Mkristo upaswi kuchukua. Kwa sababu Biblia inasema hizi sadaka wazitoazo wanazitoa kwa mashetani. Na mimi sitaki nyinyi mchangamane na mashetani. Umekwenda kwetu kule Moshi, ni Krismasi au ni mwaka mpya, wanaochinja mbuzi ni wale wazee kule pembeni, nyama wanakupa kule mnachoma. Wewe unafika unabugia nyama, umekula sadaka. Fanya toba leo. Bwana asifiwe. Kwa toba inakupa uhalali wa Mungu kuwa upande wako. Toba maana yake anza upya. Andika toba maana yake anza upya. Fungua ukurasa upya, usiwe mbabe. Lakini toba bado inakupa nafasi ya wewe kujitenga na miungu ya familia. Andika toba ni ufunguo wa kujitenga na miungu ya familia. Danieli 9 aliungama dhambi ingawa hakuwa na dhambi. Aliungama dhambi za mababu zake, dhambi za mashangazi, dhambi za majomba, dhambi za mababu. Akasema kwa dhambi za wazee wetu tumeingia utumwani. Kwa leo tumezaliwa tumekuta mizimu, na bado naendelea kushikilia watu kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aliyesimama akatubia makosa ya mababu zaidi ya kuwapuuza. Kwenu kuna mizimu, kwetu kuna mizimu. Lini umesimama ukaungama dhambi ya hao walioleta mizimu kwenu, zaidi ya kwamba mizimu yao naikemea mshindwe kwa jina la Yesu? Danieli hakufanya hivyo. Danieli 9 alianza na toba, akamwambia Mungu, baba zetu na bibi zetu walituleta utumwani kwa makosa yao, kwa ajili ya dhambi yao, kwa ajili ya matendo yao. Mungu naomba usamehe. Ezekiel 22:30, nami katafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipomoka. Lakini Bwana anasema nikastaajabu kwa sababu sikuona mtu. Kwa baba mama, kuokoka kwako hakupi, kuna kupa uhalali wa kufanya haya anayosema. Unapookoka anza na toba. Toba inakupa uhalali wa wewe kuwa kuhani wa familia, muombezi. Kwa muombezi ajiombei tu, anaombea na hao waliosababisha hayo yanayowapata. Lakini ukienda kwenye kanisa tunajiombeaga sisi, wale waliosababisha hawajawahi kutubu dhambi zao. Unasema watajiju. Matokeo yake nini? Mizimu leo iko kwenye familia zetu. Nashangaa katoto akajawahi kukaa Bukoba, lakini kana mizimu ya Bukoba. Kamezaliwa da hapa. Hawa wanamuuza Yusufu, wanasema ni damu yetu. Kwa damu yao, iwe Dar es Salaam, iwe Mbeya, iwe Tanga, iwe Moshi, iwe Marekani, maadamu ni damu yao, mzimu na halali ya kukaa kwenye damu yao. Lakini jambo la pili itakalokusaidia, Bwana asifiwe, na kufundisha mbinu za kutoka, lazima usimame ubatilishe agano la miungu waliloingia mababu zako, waliloingia mabibi zako. Aidha unalijua ama ulijui, lazima ulibatilishe. Zaburi ya 30:10-11, Biblia inasema Bwana uyabatilisha manini? Anabatilisha na kuyatangua mashauri na makusudi ya mababu na mabibi yanabatilishwa kwa wewe kuyabatilisha. Sijui kama unaelewa. Maagano ya kimizimu yanabatilika kwa wewe kuyabatilisha. Ukiyanyamazia yanabaki. Maagano ya kimizimu, ya kifamilia, ya kiukoo, ya kabila yanabatilika pale utakaposimama kuyabatilisha. Ukiyapotezea yanabaki. Ndio maana Yeremia anasema, Yeremia 1:10, angalia nimekuweka wewe kazi.
Yako ni kung'oa. Kwa Biblia haijawahi kusema umwachie Mungu ang'oe. Kwa kazi ya kwanza Mkristo ukishampata Yesu ni kung'oa. Lazima hayo mapando, hayo madhabahu, hayo maagano yang'olewe katika ulimwengu wa roho kwa wewe kutamka kuyang'oa. Yeremia 1:10 anasema angalia, kazi mojawapo ni kung'oa. Angalia, nimekuweka, kazi yako ni kung'oa, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kung'oa, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kung'oa, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kuharibu. Hii mitandao yote unaiharibu. Lakini engo inayotokea ni toba. Toba ukiifanya mbele za Mungu inakupa uhalali, inakupa uhalali Mungu kuwa upande wako. Sasa Mungu akisha kuwa upande wako, ng'oa. Mathayo 16:19 utapata jambo la tatu pale. Lazima utendaji wa miungu ufunge. Lazima ufunge. Unapofunga utendaji wa kimizimu, utendaji wa kiuchawi, unafungulia utendaji wa Mungu. Mathayo 16:19 anasema angalia, nimekupa wewe funguo. Kwa kazi ya kufunga, kazi ya funguo ni kufungua na kufunga. Kuna mambo lazima uyafungulie sasa na kuna mambo lazima uyafunge sasa. Lakini ukichukua funguo ukaning'iniza kwenye suruali yako au kwenye kipochi, hazifanyi kazi. Funguo zilizo kwenye pochi ama kwenye mfuko wa suruali au kwenye gauni haziwezi kufungua mlango mpaka umechomeka kwenye mlango husika. Kwa kuna Wakristo wengi wana funguo wamening'iniza, wanazimba nazo pambio tu. Jioni ya leo nenda kafungue. Nasema jioni ya leo nenda kafungue. Nasema jioni ya leo nenda kafungue. Kuna vitu unavijua vimo kwenye familia yenu, vingine lazima uvifunge. Unamwambia Baba, hii madhabahu ya mababu na mabibi ya uganga leo naifunga kwa jina la Yesu. Ukiifunga inafungwa, ukiiacha inazaa. Isaya 22:22 anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi, funguo wa nyumba ya akina Katunzi, funguo wa nyumba ya akina nani, nimeuweka begani mwako. Nao utafungua, hakuna atakayefunga. Nao utafunga, hakuna atakayefungua. Sasa leo mtu anaenda kuombewa, unamuuliza chanzo cha shida yako ni nini? Anasema sijui. Nani ajue? Kwa sababu wewe umeokoka ili ujue kwamba tatizo hili ni mzimu wa nyumbani, tatizo hili ni mzimu wa mashangazi, tatizo hili ni mzimu wa kijiji. Kwa kuna umaskini mwingine upo kijijini na tunauchezea ngoma kila mwaka. Ngoma ya kijiji mmeisahau? Kuna tambiko la kijiji kila mwaka. Kwa vile vyakula vitolewavyo kwa ajili ya ibada kinyume na Mungu vimefunga watu wengi. Sasa bahati mbaya, wapendwa wengi wanalishwa usiku. Akiamka anakemea, anavunja bila kujua kwa nini amelishwa. Andika, usikimbilie kukemea, kimbilia kujua sababu ya kulishwa. Kama unalishwa, maana yake nguvu yako katika eneo hilo ni ndogo. Ulitakiwa uwaone na chakula chao kipige teke. Lakini ukiona tangu kuanza kupika maandalizi na wewe umo, leta kuni naona leta, leta huo mguu naona leta, alafu saa ya kula naona kamata mnofu, bado safari yako ni ndefu. Hebu tufungue Zaburi ya 30 ndio nitakapomalizia hapo. Zaburi ya 30 mstari ule wa 10 na wa 11. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, na makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Bwana asifiwe. Zaburi ya 33 10 11. Sawa? Wana wa Israeli walipokwisha kula, tayari Musa amefanya toba. Kilichofuata walitengua, kwa wakalibatilisha lile fungamanisho la bahari Peori, wakayafuta maagano. Wenzetu walikuwa na torati. Wale wote waliokula chakula siku ile walikuwa ni watu 24,000, wote walikufa, waliuawa, wakafa watu 24,000. Sisi leo hatuna torati ya kuua watu, lakini ni vipawa vingapi vimekufa? Ni karama ngapi zimekufa? Ni maisha mangapi ya watu yamekufa kupitia hizo sadaka? Jioni ya leo, kama hawa walikufa kwa chakula, unatakiwa ujue vitu vingi vimekufa kwa sababu nao wamelishwa vitu. Inawezekana ulikuwa na afya imekufa, Inawezekana ulikuwa na ndoa imekufa. Inawezekana ulikuwa na uchumi umekufa. Inawezekana ulikuwa na kipawa kimekufa. Inawezekana ulikuwa ni mtu wa maombi, maombi yamekufa. Chanzo ni chakula. Na jioni ya leo hapa mtaona wako watu walikuwa ni waombaji, walipopewa kachakula. Unaweza ukapewa chakula na jirani, onja mboga, na kwa sababu una njaa, hata baba yetu uliye mbinguni mkumbuki. Unaanza kuchota maharage, kumbe umekula maharage yenye manuizo. Ndio maana nasema kabla mjara lazima muombe. Kuna wengine hata kuombea chakula ni mtihani wa taifa. Kuombea maji ni mtihani wa taifa. Mungu anasema nitakibarikia chakula chako, nitabarikia maji yako. Ni rahisi kuombea ugali, lakini huwezi kuombea maji. Na wengi mmepigwa kwenye maji yao, mkanywa maji yao, mkafungwa na hayo maji. Kasome Hesabu 23 mstari wa 25 na 26. Nasema nitakibarikia chakula chako. Wakati gani? Wakati unakibariki. Nitabariki maji yako. Wakati gani unayabariki? Nitakuondolea magonjwa katikati yako yasiwepo. Kwa chakula na maji vinaweza kubeba magonjwa. Narudia, chakula na maji vinaweza kubeba magonjwa. Yesu alipofanyika pale msalabani, kwenye ubavu wake alitoka maji, ikatoka na damu. Mwili wake uliharibiwa, lakini maji na damu vilitoka ili wewe uoshwe kwa maji na kwa damu, ili upate utakaso. Kwa unapookoka, kuokoka kwanza ni lazima. Unapata uhalali wa kujitenga na hivyo vitu vya kuzimu. Huwezi kutumia jina la Yesu wakati unaishi maisha ya dhambi. Huwezi kutumia jina la Yesu kuomba wakati wewe ni mchaka mchaka. Kwa jambo la kwanza, mrudie Yesu, ufanye toba. Baada ya toba upate uhalali wa kuikataa hiyo mizimu. Lakini la tatu, tunakwenda kubatilisha kwa uhalali ule ule, ndipo utaona kufunguliwa kwako kunatokea. Kuna vitu vingine kama usivyovifuta havivutiki. Mungu amekuweka kwenye familia yenu ufanye jambo, usipolifanya hilo jambo litakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne la mwisho, ukishabatilisha, ukishafuta, mtolee Bwana Mungu sadaka mahali pale ulipofuta sadaka. Narudia tena, ukishabatilisha sadaka zao, vyakula vyao ambavyo vimetolewa kama sadaka, na wewe toa sadaka. Ukishabatilisha, ukishafuta maagano yao, na wewe mtolee Mungu sadaka. Mwambie waliweka chakula kwa miungu, mi Mungu naweka chakula kwako. Waliweka chakula kwa mizimu, mi Mungu naweka chakula kwako. Kwa chakula chako ambacho nakitoa kama sadaka, kiombee. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana azitakabari dhabihu zako. Na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Kwa unapotoa sadaka inabeba haja ya moyo wako. Wale watu wa Moabu walitoa sadaka imebeba haja ya moyo wao, kwamba hao wakila hizi nyama tunawazofisha. Na kweli walipokula wakazofika. Bwana asifiwe. Kwa ni lazima uelewe adui yako anatumia silaha gani. Silaha moja wapo inayotumika ni chakula. Andika, silaha moja wapo anayotumia shetani ni chakula. Vyakula vinanuiziwa, vyakula vinasemewa, vyakula vinatamkiwa, vinafunga watu. Si kila chakula kiuzwacho sokoni ni chakula. Kuna vingine viko pale kama sadaka kufunga. Unaenda nyumba ya mamalishe ama hotelini uombi, unafukamia tu kwa sababu pilau inanukia. Unaweza ukala vyakula vya ajabu, kajikuta ulikuwa mtu wa maana ukawa mtu ovyo. Ukaacha kula nyumbani ukawa unakula magengeni kila siku na umeoa. Kumbe kinachokuvuta ni chakula cha mamalishe. Kakinuizia. Sijakwambia kila chakula cha mamalishe ni kibaya. Wewe nenda kale, lakini ombea. Piga player za maana pale kabla jara. Lakini usifike pale unafurahia maharage ya nini? Ya nazi. Unaweza ukawa nazi mwenyewe ukakunwa. Anza na maombi kabla hujala maharage ya nazi. Sema amina kwa Yesu. Sio kafanywa nazi. Wanajua hawa kina mama wanaopika vyakula vya mamalishe. Kuna wengine wanaweka vitu vya ajabu huwezi kuamini, lakini Mungu ni mwema anakulinda. Omba kwanza, sio unafukamia tu njaa kali. Kwa kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho ni vigumu sana vingine kusemeka. Kaulize wanaofanya kazi mochware. Wanaonunua maji ni watu gani ya maji ya maiti? Sasa ufanye utafiti, fanya utafiti tu.
Nenda kakae na mortuary attendants, fanya naye urafiki, atakwambia wateja wa maji ya maiti na kina nani. Unafika pale unakula, unakuwa bwege tu. Unakula jini maiti, unakuwa maiti huku unatembea. Be aware my friend, ombea chakula. Narudia tena, ombea chakula. Ombea maji kabla hujayanywa. Ombea juisi kabla hujanywa, hata kama imo kwenye pakti iko siri. Omba kwanza. You are going to die. Kumbuka wewe ni dili, unatafutwa na shetani kwa kila kona. Watakupataje? Wanaandaa chakula, wanaandaa sherehe. Karibu karibu. Unafikiri ni majirani wema? Kumbe wanatafuta kulaza maombi. Na wengine mlikuwa waombaji tangu muhamie kwenye nyumba hizo mmekuwa makapi. Kwa nini? Chakula. Kwa wewe unaposimama mbele za Bwana, wale wanafahamu waliozaliwa vijijini, chakula kabla kijapakuliwa, sisi kwetu kule walikuwa wanaipa miungu. Kinapakuliwa kidogo kinawekwa huko. Unachungulia nani anakula umuoni. Kama wao wanaweza kuwapa miungu kila mlo kamili wa mchana ama wa usiku, wewe unashindwaje kutoa sadaka ndogo? Chakula chako kila siku kabla hujala, mtolee Mungu sadaka. Narudia, chakula chako cha siku, ugali, maharage, si mchicha, unavyokula, bajeti ile, ondoa kipande, mpe Mungu. Takatifuza mfumo wako wa chakula. Narudia, Waswahili hamuelewi. Kawaulize tuliozaliwa vijijini, tunaelewa haya mambo. Tulikuwa hatuli wala hatunywi mbege wala rubisi, inaanza kwenda kwa mizimu. Ndio wengine mnalewa kijijini. Hujawahi kujiuliza mtu anakaa baa tangu saa 1 mpaka saa 4 usiku na narudi nyumbani? Huyo ni mtu unaokunywa pombe, ni mzimu wa kijiji. Sikuchekeshi, kaangalie walevi wa vijijini wanaingia baa saa ngapi, wanarudi saa ngapi nyumbani. Wewe jaribu kunywa pombe chupa moja, unalala hapo hapo. Mwenzako anakunywa tangu asubuhi mpaka saa 4 usiku na anarudi anapiga na miruzi na steri ndogo ndogo, anafika nyumbani. Kinachokunywa pale mzimu. Mzimu uko wapi? Kwenye kijiji. Wana kijiji hao watakuwa walevi na watakuwa na shinda kwenye vilabu na umaskini wa kuchubua. Oh, sema amina kwa jina la Yesu. Wanawapata wapi? Kwenye pombe. Wanawapata wapi? Kwenye vyakula. Bwana sifiwe. Hata kama ni chakula cha msiba, kaombea nani na wewe omba tena. Unaweza ukala vitu vya ajabu. Na wengi mmeshakula vitu vya ajabu. Kwa Mungu anasema Israeli hawa wakala chakula. Hawa wameandikwa, wao wameandikwa wapi? Inawezekana wewe hujaandikwa, lakini hawa waliandikwa ili tuwasome, tushtuke. Bwana asifiwe. Kuna wewe kabla hujala, narudia tena sentence hiyo. Kabla haujala, takatifuza mfumo wa chakula cha familia yako. Kama mnakula kwa siku shilingi 10,000, chukua 1,000 ama 2,000 ama 1,500, weka kwa Mungu. Mwambie Mungu chakula chetu sawa sawa na Kutoka 23 mstari wa 25 26, ukibarikie chakula chetu, uyabarikie na maji yetu. Uanze kula we Mungu, haupati hasara, ila familia yako na we mwenyewe mtakuwa na afya njema. Lakini ni mtihani mkubwa mtu kutekeleza hilo, kwa sababu sisi wapendwa tunaamini kabisa kwamba Yesu kashamaliza kila kitu, sisi hatuna cha kufanya, jambo ambalo sio kweli. Petro, nakupa wewe funguo, kazi yako ni kufungua. Hajamwambia bana kazi yako ni kuingia, kazi yako ni kufungua. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayenifungulia mlango nitaingia. Kwa Yesu bila kumkaribisha haingii kwako. Narudia, bila kumkaribisha Yesu haingii kwako. Atasimama mlangoni mpaka siku mwambie Baba karibu. Ukimkaribisha kwenye chakula anaingia, ukimkaribisha kwenye familia anaingia, ukimkaribisha kwenye ndoa anaingia, ukimkaribisha kwenye elimu anaingia, ukimkaribisha kwa watoto anaingia, ukimkaribisha popote unapomkaribisha, maadamu umemwambia Bwana karibu, anasema sadaka zako zilipo ndipo na mimi nipo. Kwa kama chakula chako umekitolea sadaka, manake Mungu anakuwemo kwenye chakula. Narudia, kama chakula chako unachokula umekitolea sadaka, manake na Mungu yumo. Tengeneza maisha ya kila siku, usitengeneze maisha ya jumla. Kila siku, every day kuna bread. Kwa kabla hujapata mkate wa siku na riziki ya kila siku, itolee sadaka. Utaanza kuona maisha yako ya kila siku yanabadilika.
Lakini kama hamtafanya hivyo, mkaenda na mchezo huu mnaoenda nao, wengi mtaishia kunywa maji ya mitume na manabii. Na yenyewe ni maji yale yale tu. Narudia, na yenyewe ni maji yale yale tu. Wewe kunywa tu, utajikuta umekwenda na maji. Yesu anasema mimi ndimi maji ya uzima. Mimi ndimi chakula. Kwa tusiende makanisani kunyweshwa maji na kulishwa vitu. Be aware. Kanisani tunakula sakramenti tu. Lakini leo hii kanisani hata nikisonga ugali hapa nikasema nimeuombea, kuna watu mtakula hapa hata bila kulizoni. Sema kasa mchungaji kasasema basi tunakula. Kumbe kanyama nimekatoa Bukoba. Unakula unajiungamanisha na mizimu ya waya, wa mara, wa nani, wote umeshakuwa mjinga mjinga sababu kisha umeenda kanisani. Una Mungu, nasema una Mungu. Pima mambo kwa Mungu wako. Mungu hajakufanya wewe robot kwamba unaingia kwa mchungaji umefumba macho, chakula kinawekwa unakula, mimaji unapewa unakunywa, unajua unachokunywa wewe. Walikula kibwegebwege wakafa watu 24,000. Watu 24,000 kufa siku moja sio jambo dogo. Walizikaje siku hiyo niambie? Watu wenyewe 600,000 au watu milioni 2 wanakufa watu 24,000. Mnapata hasara kubwa sababu chakula. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Hakikisha unakunywa mwili, unakunywa damu ya Yesu na mwili wake. Usile vingine vinavyozidi hapo. Mwambie hivi, mimi sivijui hivi. Oh, vitakusaidia, utatapika, tumbo lako litaachia. Mwambie hapana. Ni heri kufa kuliko kula Baali Peori. Njaa inasumbua watu, maisha yanasumbua watu, wanamsahau Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tunakwenda kuomba. Mimi sina maneno mengi, mimi nimetengeneza mfumo wa kuombea. Maneno haya sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako. Baba, naomba rehema. Bwana unirehemu. Bwana unitakase. Bwana unitakase. Bwana unitakase kwa damu yako Yesu. Naomba rehema. Naomba rehema. Naomba rehema. Naomba rehema. Bwana unirehemu. Bwana unirehemu. Leo naikataa mizimu. Leo nakataa mizimu. Leo nakataa kafara na sadaka za mizimu. Leo nazikataa. Leo nazikataa operation. Leo nazikataa. Leo nazikataa. Leo nazikataa. Leo nakataa kila agano la mababu, kila agano la mabibi, kila agano la mashangazi, kila agano la wajomba, kila agano la ukoo, la ukoo. Sadaka zao, sadaka zao walizonilisha leo nazikataa. Toka katikati ya watu kwa damu ya mwana kondoo ninakataa leo. Anza kukataa, anza kukataa, batilisha hiyo vyakula vyao, hiyo vyakula vyao walikulisha, vyakula vyao leo tunaviondoa, leo tunaviondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Orabakasairabo, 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 orabakasairabo. Anza kuomba leo, kataa hiyo hali ya kulishwa, hali ya kulishwa. Umelishwa uchawi, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa hicho kifungo chao tunakikataa leo. Kataa kulishwa, kataa uchawi, kataa uchawi, kataa uchawi wao, kataa uganga wao walikufanyia uganga, anza kukataa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa uganga, tunakataa uganga, tunakataa uganga, tunakataa uganga. Anza kukataa uganga. Raka shakaba, ulivyorishwa unavitapika, unavitapika, unavitapika. Ulilishwa nyama, unaitapika, unaitapika. Endelea kulala, unaitapika, unaitapika. Hiyo nyama, nyama za wafu, nyama za wafu unazitapika. Ulilishwa chakula, chakula cha wafu, leo nakitapika, leo nakitapika, leo nakitapika, leo nakitapika kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Ulichorishwa unakitapika, wanakutapika, wanakutapika. Hiyo kafara inakutapika, hiyo kafara yao inakutapika, wa uchawi wao.
Wakutapika, ulilishwa nyama, ulilishwa nyama, waliua karama, waliua kipawa, waliua karama, waliua karama, karama yako, karama yako. Walisema huyu anaomba, tumlishe chakula. Kataa hivyo vyakula vyao, wamekuwekea magonjwa kupitia hivyo vyakula. Leo ninapiga, leo ninapiga, leo ninapiga kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Unatapika, wanakutapika, wanakutapika. Walikulisha nyama, walikulisha uchawi, uchawi unakutapika, kaburi linakutapika, mauti inakutapika. Leo napiga hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, na wakoroga waliokukoroga. Walisema huyo tukishamrisha lazima afe. Leo napiga, napiga sasa agano la chakula, chakula cha wafu, chakula cha wafu, chakula cha wafu ulichorishwa leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka kwa jina la Yesu. Wakutapike leo, waliokushikilia, waliokushikilia kwa damu ya Yesu wanakutapika kwa damu ya Yesu. Unatapikwa, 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 unatapikwa kwa damu ya Yesu. Chakula chao wakutapike, walikulisha uchawi, unaondoka leo. Nafuta uchawi, ulilishwa, ulilishwa nyama zao, ulilishwa vyakula vyao, leo na vinakutapika, wanakutapika. Mabibi na mababu, mizimu ya ukoo, walipika chakula, waliweka kahawa, waliweka pombe, walishika maisha yako. Leo nawaambia wakutapike, waitapike ndoa yako, watapike maisha yako, watapike maisha yako, watapike maisha yako, watapike maisha yako. Omba kwa imani. Oraba koraba, oraba koraba, oraba koraba, oraba koraba, oraba koraba. Endelea kuomba dada, endelea kuomba mama. Piga wakutapike, piga wakutapike. Chumba cha maombezi, ora makosaba, wanakutapika. Waliomeza maisha yako wanayatapika, waliomeza maisha yako wanayatapika, wanakutapika, wanakutapika. Wachawi, wakuria wanakutapika. Napiga nyama zao, wangurimi. Endelea kuomba, hapa hakuna cha nani wala nani. Piga maombi kwa moto, wakuachilie leo, wakuachilie leo, wakuachilie leo, wakuachilie leo, wakuachilie leo, wakuachilie leo. Orabakosaba, chakula ulichorishwa leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka. Wanakutapika, waitapike ndoa yako, watapike karama yako, watapike kipawa chako, wanakutapika leo. Walikushikilia kwenye marango, rango la vyakula, kafara, kafara yao inakutapika, wakutapike. Ulichorishwa kinakutapika, wakutapike. Waliokushikilia maisha yako, afya yako wanaitapika, wanatapika. Waliokushikilia, waliokushikilia kwa damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wakutapike, wakutapike, wakutapike. Unatapikwa, unatapikwa kila nyama yao, kila kafara yao. Omba kanisa, piga, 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 tupa uchawi wao, uchawi wao unaondoka, uchawi wao unaondoka. Ulilishwa chawi, ulilishwa uchawi, walikula maisha yako, walikula ndoa yako, leo wanakutapika. Wakutapike leo kwa moto wa Bwana, wakutapike leo. Waliokula fedha yako wanaitapika leo, hiyo fedha yako, huo uchumi wako wanautapika, wanautapika pale Kigoma, wanautapika kwa mababu zako, wanautapika. Waliokula urithi wako wanautapika, waliokula afya yako wanaitapika, waliokula elimu yako wanaitapika, maisha yako wanayatapika. Oramako, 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 waliokushikilia wanakutapika. Omba utapikwe, omba kwa imani, unatapikwa, unatapikwa kwa damu ya Yesu. Walimeza maisha yako, piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya mababu, piga mizimu ya mabibi, wakutapike kwa jina la Yesu. Fyatuka kama umeme. Dora ramakasaba, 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 wakutapike, wakutapike. Ulilishwa kondoo, wakutapike. Piga kwa moto kanisa, omba. Rakatakarama, rakatakarama, orabakosaka, ondarabakosa, oramakosaka, oramakosa, oramakosa. Aliyelala karara, beba huyo mtu atamwangusha kwa damu ya mwana kondoo. Aramakaraba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sadaka zao zinakutapika, wanakutapika, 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 wanakutapika. Waliokushikilia.
Wanakutapika, waliokutesa wanakutapika, walikamata elimu, walikamata uchumi, wanakutapika. Piga kwa moto, wanakutapika. Watapike watoto, watapike ndoa yako kwa jina la Yesu. Unatapikwa, unatapikwa, unatapikwa. Waliokumeza wanakutapika, maisha yako wanayatapika. Orabako anakwenda kutapika, mwacha akatapike, mwacha akatapike. Tapika, tapika, waliokutapikisha wanapigwa. Oramaka, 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 kwa jina la Yesu. Hayo ni matukio ya kiroho. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Ulimezwa, ulilishwa uchawi kwa jina la Yesu. Unatapikwa, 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 unatapikwa. Wanatapika ndoa yako, wanatapika karama yako, wanatapika afya yako, wanatapika maisha yako. Raka sairabo, raka sairabo. Wakurao leo wanaliwa, leo wanaliwa, leo wanaliwa. Wakutapike, wakutapike, wakutapike. Waliokushikilia fyatuka kama umeme. Omba kanisa, omba kanisa. Hii ni saa ya kuomba. Aliyelala kalala, paza sauti yako. Yesu yuko hapa. Ulimezwa mama, unatapikwa sasa. Kiramba kairabo, orabakoraba, orabakoraba, riakatakasaka, rakatakasaka, rikatakarama. Operation inafanyika. Endelea kuomba. Kama umetumwa watu, endelea kuangalia watu. Jililie mwenyewe. Yesu akasema jililie mwenyewe, lilia watoto wako, lilia maisha yako. Likaba chumba cha maombezi, waliokumeza wanakutapika, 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 wanakutapika. Walimeza maisha yako, wanayatapika. Walimeza maisha yako, wanayatapika. Piga wakutapike. Mababu na mabibi, fyatua waliokufa, waachie maisha yako, wanakutapika. Waliokushikilia katika ulimwengu wa roho wanakutapika, watapike karama yako, kipawa chako, uchumi wako, maisha yako, waliyameza, wanayatapika. Ziwa Victoria linakutapika, ziwa Nyasa linakutapika, ziwa Ukerewe linakutapika. Kila likomezwa unatapikwa kwa moto wa Bwana, unatapikwa. Waramakosa yakatakarabaira, walimeza vyakula vyao, vyakula vya kichawi vinakutapika. Piga huyo jogoo, piga huyo mbuzi, piga huyo kuku. Waliweka magonjwa, tunawatapika sasa. Waliokumeza waambie Bwana, wananitapika. Orabakosa, walimeza maisha yako, wamekulisha vyakula, wachawi na waganga wakutapike leo kwa damu ya Yesu. Unatapikwa kwa damu ya Yesu, unatapikwa. Kila nguvu iliyokumeza ndani ya chakula wanakutapika. Waitapike ndoa yako, watapike afya yako, watapike maisha yako. Orabakosaba, piga uchawi wao, piga uchawi wao, piga uchawi kwa jina la Yesu. Wanakutapika, wanakutapika, waliokumeza wanakutapika. Orabakosa, orabakosa, tumbo lako, tumbo lako, tumbo lako, walikuwekea vyura vyao. Napiga, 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 napiga. Unatapikwa, unatapikwa, unatapikwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unatapikwa leo, unatapikwa leo kwa jina la Yesu. Unatapikwa, wakutapike chai wao ukutapike, uganga wao ukutapike. Orabakairaba rakasairaba rakasairaba, unatapikwa, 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 unatapikwa kwa jina la Yesu. Wakutapike. Umelishwa uchawi, wanakutapika. Umelishwa uganga, wanakutapika. Endelea kuomba. Umekata maombi wafa, piga kelele, wakutapike, wakutapike, wakutapike. Ulivyorishwa wanakutapika kwa jina la Yesu. Unatapikwa kwa damu ya Yesu, unatapikwa. Omba utapikwe. Kipawa chako kiite leo, unatapikwa. Maoraba, toto anaanguka kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Unatapikwa, unatapikwa, ulimezwa, tapikwa leo, tapikwa leo, tapikwa leo, tapikwa leo. Kila uchawi unakutapika, kila uganga unakutapika, kila mzimu unakutapika kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ulichorishwa kinakutapika kwa damu ya Yesu. Wakutapike. Mbuzi wao, nyama zao zinakutapika kwa damu ya Yesu. Orabakosa, oramakosa, orabakosa, oramakosa.
Teso lako, kifungo ulichoshikiliwa maisha yako, toka pepo, toka uchawi, toka mazuio yanaondoka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Kila teso linaondoka, kila magonjwa yanaondoka. Tupa magonjwa yao, tupa magonjwa yao. Anza kuomba. Riaka sairaba, riaka sairaba. Ila mtu aombe, ita Yesu kwa nguvu, ita Yesu kwa nguvu. Tua mizigo yako, tua mizigo yako, hiyo mizigo inaondoka leo. Funguka sasa. Kila nguvu iliyokumeza kwenye majumba ya wafalme walikushikilia kwenye kijiji, naita akili yako, naita ufahamu wako, toka nje leo. Fahamu zako zinarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ngome iliyokushikilia kwa sadaka na kafara, piga kwa moto, wakuachilie kwa jina la Yesu, wakuachilie kwa damu ya Yesu, unaachiliwa. Ora makosa, ora makosa, ulilishwa vyakula vya wafu, vyakula vya kiganga, leo napiga hivyo vyakula vya wafu, madhabahu ya wafu, we jini maiti, piga pepo, piga pepo, piga pepo, piga pepo, linaondoka hilo pepo, linaondoka hayo mateso yanaondoka, hiyo vifungo vinaondoka, kila aina ya uchawi unaondoka, kila aina ya uganga unaondoka, kila mazuio yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We mauti na kuzimu, toka, achilia kwa jina la Yesu. We magonjwa hautakaa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninabatilisha kila kifungo kisiwe kwako. Funguka leo na uachiliwe kwa damu ya Yesu. Ulivyorishwa, ulivyonuiziwa, leo vinaondoka kwa jina la Yesu. Leo vinaondoka kwa damu ya Yesu. Leo vinaondoka, leo vinaondoka kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu ikuachilie kwa damu ya Yesu. Funguka leo, funguka leo, funguka leo. Riaka sairabo, funguka leo kwa jina la Yesu. Funguka leo kwa jina la Yesu. Mateso utainuka, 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 mateso utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Napiga kila agano lao, toka sasa, toka sasa. Ulilolishwa yanaondoka, yanaondoka kwa jina la Yesu, yanaondoka. Uliolishwa yanaondoka kwa jina la Yesu. Ulilishwa uchawi, ulilishwa uganga, fiatuka kwa jina la Yesu. Ulicholishwa kinaondoka, kinakwisha, kinakwisha. Uchawi wao unaondoka kwa jina la Yesu. Ulicholishwa kinakatwa, agano lao linaondoka. Huyo kondoo uliyechinjiwa, huyo nyama, abafumu, abafumu nenchweke, ninaondoa kila aina ya uchawi, inaondoka, inaondoka, inaondoka. Kila aina, kila aina, kila aina ya uganga inaondoka. Ulilolishwa, ulilolishwa, ulilolishwa inaondoka. Ulicholishwa kinaondoka, ulicholishwa kinaondoka, ulicholishwa kinaondoka, ulicholishwa kinaondoka, ulicholishwa kinaondoka, ulicholishwa kinaondoka kwa damu ya Yesu. Ulicholishwa kinaondoka. Toka uchawi, toka uganga, toka mzimu, toka mzimu kwa jina la Yesu. Ulicholishwa kinaondoka. Toka ndani, kemea kwa nguvu. Kila mtu aombe kwa imani, omba kwa imani. Hii sio habari ya maonyesho. Omba kwa imani, omba kwa imani. Mwambie Baba, hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga. Kataa uganga, omba kwa imani. Uganga unaondoka, uchawi unaondoka katika jina la Yesu. Mungu tunainama, Bwana tunainama mbele zako Mfalme. Walilishwa pakanga, walilishwa uchawi. Kila mtu inua mikono, tupa uchawi kwa nguvu, tupa uchawi, tupa uchawi, tupa uganga, tupa mizimu, tupa haya mafungo, tupa, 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 tupa. Mwambie Bwana, niko madhabahuni pako, natua hiyo mizigo. Kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, tupa, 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 tupa. Hautafungwa tena. Anza kuomba, tupa, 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 tupa. Riakasakarama, riakasakarama, rikatakarama, orabakosaka. Inua sadaka yako, mwambie Bwana, kwa sadaka yangu najiungamanisha na wewe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Damu ya Yesu itanena mema, inene mema leo juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema, inene mema. Damu ya Yesu Kristo ifungue nafsi yako, inua mikono kwa damu yake Yesu Kristo. Tunajiungamanisha na we Mungu aliye hai, tunakatilia mbali roho ya mizimu, haitainuka tena. Roho ya uganga haitainuka tena. Roho ya mauti haitainuka tena. Mfalme, damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12, na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.